Ni mhadhiri wa kimataifa, anatembea duniani kufikisha la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kaja kwa mwenyekiti wa kamati za amani na jumuiya ya maridhiano. Karibu Profesa Mazinge.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillah, ama ba'du. Kwanza hatuna budi tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwanza mimi nilikuwa nimekaa pale, namshukuru ndugu yangu, vitu alikuwa akivitoa vitu vya maana. Vile vile tumwombee dua Allah muhifadhi. Jambo la pili, nimekuja kwa ndugu yangu Alhadi, shekhe wangu huyu. Jana nilikuwa kwenye mkutano mbali, akanipigia simu, ikabidi nifike nije niungane naye katika fadhila hizi. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala ajalie sisi sote tuzipate fadhila hizi. La tatu, tukumbushane akhera kwamba leo tupo hapa, lakini tusiwe na uhakika wa dakika 5 mbele. Yaani dakika 5 za uhakika wa kuishi ni ndogo sana. Haya tuliyoyapata hapa basi tuyazingatie, na tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala siku chache zilizobaki atufikishe kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ili tuweze kufanya toba na istighfari. Mwisho ni kuombe shehe wangu Alhadi, yaliyopita yamepita, we ni shekhe. Yaliyopita yamepita, we ni shekhe, na mitihani sio wewe tu, kapata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume kapata mtihani wakati anahama anakwenda Madina, makafiri walivyokuwa wanakuja, akaingia kwenye pango, akatafutwa mtu specialist wa kutafuta nyayo zake. Akifika sehemu anawaambia yumo humu. Yule aliyekuwa akiongozana naye anamwambia Bwana Mtume, inakuwaje hapa? Mtume anamwambia yule bwana, Mwenyezi Mungu yuko pamoja nasi. Inawezekana ukakipenda kitu Alhadi, mbele kikawa na shari kubwa. Kwa hiyo nikuombe ndugu yangu, hapo ulipofika tosheka. Allah ndivyo alivyokupangia, na inawezekana amekuandalia kitu kikubwa kuliko cha mwanzo. Tuseme alhamdulillah. Na vile vile Alhadi, utuombee dua na sisi na mashehe mtuombee, kwa sababu tunafanya kazi kubwa sana, kazi ya kuutangaza Uislamu. Mwisho ni kushukuruni nyinyi nyote mliohudhuria katika kikao hiki. Tumuombee dua ndugu yetu, tumuombee dua kijana wetu katika shughuli hii, na Mwenyezi Mungu amuhifadhi akue. Ikiwezekana wanayekuja basi waje mapacha, asije mmoja. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, huyo ni Profesa Mazinge akimwombea dua. Naam, hapa mwongozo Sheikh Juma bin Siddiq, mjumbe wa baraza la mashehe mkoa wa Dar es Salaam. Nawe njoo huku kwenye kideo, kwa sababu tuna video viwili hapa mbele yangu. Tuna Al Khairi TV na Sheikh Yusuf Diwani Online TV nayo ipo vile vile.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ikhwatal iman, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kweli tunamshukuru Allah na pia tunazitaka ziada za rehma na amani zimwendee mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ahli zake na masahaba zake, pia sote kwa jumla. Mwenyezi Mungu atuwafikishe na tujalie kuwa miongoni mwa waja wema wanayoshikamana na yale yanayomridhisha na kuepukana mbali na yale ya shari. Mimi nimesimama kutoa salamu Kwa amri ya mwenyekiti, sikuwa hata na jambo la kuongea hapa, sababu yaliyozungumzwa yametosha, ila naunga mkono kwamba shekhe wetu kwa kauli ambayo aliyoizungumza Sheikh Mazinge, wasbir ala ma asabak inna dhalika min azmi al-umur, ni jambo la msingi katika kazi hii. Ina mambo mengi, kwa hivyo uendelee katika shughuli ya kumtangaza Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika njia zingine zote ambazo zinawezekana kufanya hivyo. Na mimi najua maneno yako nayaongea kila mara kwamba wewe ni mtoto wa baraza, na nilikusikia unasema ya kwamba yeyote ambaye kwa mujibu wa katiba, yeyote ambaye ametamka la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah, basi yeye ni mtu wa baraza. Kwa hivyo maneno haya mimi nayarudia, ni hayo tu nimependa niongee hapa, na hatutoacha kuwa pamoja na wewe sababu umetutoa mbali, umetutoa mbali mpaka hapa tulipofikia. Tutaendelea kushirikiana na wewe maadamu upo katika kazi ya Allah na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ala ajalie tawfik kilichotuleta hapa vijana wetu, Mwenyezi Mungu awape makuzi mema ambayo na wao watokee kama wakina Lukman, kama wakina Islam na wengineo insha Allah, wapate kurithi, upate warithi wema. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, tuliwafanyia hakika ni watoto wawili ambao shekhe aliwafanyia ni watoto wake Muhammad bin Sheikh Alhadi Musa Salum na mwingineo anaitwa Musa bin Sheikh Alhadi Musa Salim. Huyu Musa ndio kabeba jina la babu Mzee Musa mwenyewe, Allah muhifadhi huko alipo, Allah msamehe makosa yake. Bado zinaendelea salamu za mashekhe mbalimbali. Sasa hivi ni mjumbe baraza la mashekhe mkoa wa Dar es Salaam, Sheikh Yusuf Mshindo Diwani. Nawe kwa dakika chache unatakiwa utoe salamu zako. Karibu sana, hapa ni nyumbani kwa Dr. Alhadi Musa Salim, karibu hapa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala khairil anbiya Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi wa sallim, amma ba'd. Ndugu zangu, tupo hapa kwa Sheikh wetu Sheikh Alhadi Musa Salum, na ni kwa jambo maalum la aqiqa, na haya ni maelekezo ya kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammad, ya kwamba mtoto anapozaliwa basi miongoni mwa haki za msingi za mzazi kumfanyia mtoto wake ni kumfanyia aqiqa. Lakini tumepata makubwa sana sana kutoka kwa doktor hapa, yanatosha sana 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 kabisa. Lakini jambo kubwa na jambo la msingi ni kwa kiongozi wetu Sheikh wetu Sheikh Alhadi. Bila shaka tumekuja na tutaomba kutoka kwake pia tuombe dua, lakini kadhalika na mimi niseme kidogo katika kumtia nguvu kiongozi wangu. Ni kweli kabisa yeye ndo ambaye ametufanya sisi wengine kufika katika hatua hizi ambazo tulizofika. Kwa hivyo basi tunamshukuru yeye na tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume anasema man lam yashkuri nnasa la yashkuru llaha, yoyote yule ambaye hana sifa ya kuwashukuru watu waliomshika mkono akatoka hatua moja kwenda hatua nyingine, basi mtu huyo hawezi kuwa na sifa Ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tunarejesha shukrani zetu kwa Sheikh Alhadi, Allah akulipe kila la kheri, Allah akujalie subira katika mitihani ya hapa na pale, lakini Allah akupe malipo makubwa kabisa, kwa sababu una makubwa uliyoyafanya ambayo pia yamekuwa ni dira katika yale ambayo tunayoyaendea. Insha Allah, bila shaka tutaomba dua zako maadamu na sisi pia tutakufanyia dua ili Allah ajalie kila la kheri kwa hurma na utukufu wake insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, ni Sheikh Yusuf Mshindo Diwani naye akitoa salamu. Huyu ni mjumbe wa Baraza la Masheikh mkoa wa Dar es Salaam. Salamu kutoka Jumuiya ya Maridhiano Tanzania. Kwa niaba ya Jumuiya ya Maridhiano Tanzania, salamu hizi zitaletwa kwetu na Katibu Mkuu wa Jumuiya ya Maridhiano Tanzania, Dr. Israel Gabriel Maasa. Yeye atatoa salamu kwa niaba ya Jumuiya ya Maridhiano Tanzania. Karibu sana Dr. Israel Gabriel Maasa, Katibu Mkuu wa JMT.
Asante sana. Assalamu alaikum. Ndugu zangu Waislamu, siku ya leo ni siku yenye heshima kubwa, sio kwenu tu, lakini kwa Watanzania, kwa sababu mimi ninapokuwepo hapa kwa mwaliko wa mwenyekiti wetu taifa, Jumuiya ya Maridhiano, kamati za amani, kaka yangu na ndugu yangu ambaye alikishakuja Arusha tukaenda naye Masaini kule Ngorongoro. Sina uhakika kwamba mnajua kwamba yeye ni Masai tena wa ukoo wa Laizer.
Sallu ala nabi.
Kwa hiyo mimi nimejifunza hapa kwenda kumfanyia hakika kule Masaini, kwa sababu mashehe waliotuasa wametuasa kwamba hakika siku 7, hakika siku 21, na kama ikitokea hizo siku zimepita bado ukija kupata mbuzi unaweza kufanya hakika. Sasa ndugu yangu Nakshibandi daktari, tukiwa Ngorongoro wa Masai walimpa jina la ukoo wa Laizer, na ni kwa sababu ya sifa zake za uongozi. Nakshibandi, nimezoea kutaja hilo jina. Nakshibandi ni kiongozi anayekubalika na Watanzania,
Sallu ala nabi.
sio Waislamu peke yao. Wakristo wanamkubali Daktari Musa Salum kwa kiwango kikubwa sana. Niwe radhi kwa kusema hata wakati mwingine ninaona Wakristo wanamkubali sana kuliko watu wengine. Lakini nimefika hapa kwa mwaliko wake. Ninyi mnajua siku ya leo ni siku ngumu sana kupata watu kama sisi. Nina wageni karibu 30 kutoka Marekani, lakini kwa sababu ya heshima ya kiongozi huyu, kwa jinsi ambavyo anajitoa, sio kwa Waislamu tu, anajitoa kwa Waislamu, anajitoa kwa Wakristo, anajitoa kwa wale ambao sio Wakristo wala sio Waislamu. Nimelazimika kuacha ugeni nije kwenye hii chakula ya watoto ambayo kaka yangu amewaandalia watoto na wajukuu. Nikaona na sisi Jumuiya ya Maridhiano tuje tushiriki kwa pamoja. Ndugu zangu, siku chache zilizopita tumekuwa na siku ya Jumuiya ya Maridhiano tarehe 3 mwezi wa 3 kule Dodoma. Serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Rais wetu Daktari Mama Samia Suluhu Hassan iliungana pamoja na sisi. Viongozi mbalimbali, mashehe waliungana pamoja na sisi. Naomba kutoa shukurani zangu za dhati kwa niaba ya Jumuiya ya Maridhiano kwa mashehe wote nchi nzima ambao mnaungana pamoja na Musa Nakshibandi katika kuimarisha Jumuiya ya Maridhiano na kuona Watanzania tunakuwa mamoja. Lakini maaskofu, wachungaji ambao wanaungana pamoja na tunaifanya Tanzania iwe nchi yetu sisi sote. Waislamu wanafurahia Tanzania, Wakristo wanaifurahia Tanzania. Lakini nataka niwaambieni mchango mkubwa Kwa asilimia kama sio 90 ni 95, ni kwa sababu ya kiongozi wenu Musa Nakshibandi daktari. Sisi kule huwa tunasema makofi, lakini huku kwenu nimejifunza kitu kingine pia. Nimekaa hapa nimejifunza mambo mengi. Naomba niseme hivi, ndugu yangu Daktari Musa Nakshibandi, sisi kama viongozi wa Jumuiya ya Maridhiano, hasa upande wetu wa Wakristo, lakini na upande wa Waislamu, tunakuunga mkono, tuko pamoja na wewe katika shughuli kama hizi na katika shughuli zingine, kuionyesha Tanzania kwamba ni nchi ya Wakristo na nchi ya Waislamu na nchi ya wale ambao sio Wakristo wala sio Waislamu. Sisi wote ni familia ya Adamu. Sisi wote ni familia ya Ibrahim. Sisi wote ni familia tunaotazamia siku moja kusimama mbele ya Mwenyezi Mungu, ila kila mmoja kupata haki zake. Siku moja nimalize. Siku moja nilipata nafasi ya kukaa na kaka yangu Mheshimiwa Mufti wetu wa Tanzania. Ni rafiki yangu kibinafsi, ni rafiki wa Jumuiya ya Maridhiano Tanzania, ni mmoja wa walezi wa jumuiya yetu ya Maridhiano Tanzania. Ni kiongozi ambaye ninampenda na ni kiongozi ambaye anaheshimu Uislamu kwa asilimia zote, anaheshimu na imani zingine kwa asilimia zote. Nikiri kwamba Waislamu mna kiongozi ambaye anafaa na anaenea katika nafasi hiyo. Lakini wakati tulipokuwa tunazungumza nyumbani kwake nikiwa pamoja na Dr. Musa Salum Nakshibandi, aliniambia hivi, sisi wote siku moja tutafunga safari kwenda Jerusalem ili kwamba kila mtu akalipwe haki yake ya hapa katika maisha haya ambayo ameyafanya. Maneno hayo ni maneno ya busara yanayoonyesha kwamba sisi wote ni familia moja. Siku moja tutasimama wote mbele ya Mwenyezi Mungu ili kila mmoja kupokea ajira ya yale ambayo ameyafanya hapa. Katika kupokea ajira haina kwamba wewe ni Muislamu au wewe ni Mkristo au wewe sio nani, unapokea ajira ya kile ulichokifanya. Ndugu zangu, nimejifunza mengi kwa kuwepo kwenu hapa. Nakushukuru sana kaka yangu Nakshibandi kwa kunikaribisha katika shughuli ya kifamilia, siku ambayo Wamasai watakukaribisha tena kule Loliondo, kule Longido, kule Simanjiro. Hata nikuhakikishie mbuzi atachinjwa na sio mmoja, na ukiweza kuwakaribisha mashehe hawa, naomba uwakaribishe siku ambayo Wamasai wanakwenda kufanya sherehe ya kumpokea huyu kiongozi katika jamii ya Wamasai. Asanteni sana.